Hayawi hayawi sasa yamekuwa kile ambacho nilikutease siku chache zilizopita kuhusiana na ujio wa ngoma ya Rayvanny akiwa amewashirikisha Marioo na Harmonize. God is good, tumeipokea. Yo, yo, it's crazy. Kila mtu ameua kwa upande wake. Nikisema ameua inakuwa lugha tata, eh? Amefanya vizuri kwa upande wake. Nimemsikiliza Rayvanny maana verse yake ndo imeanza, nikasema okay, I wonder hao wawili wamefanya nini kama Rayvanny kafanya hivi. Nikaja kumsikiliza Marioo nikasema what the what? My brother, you did it. And then kaja kumsikiliza Harmonize. I was like, damn, bro, bro, hey, this is what we meant when we said we need good music. Oya, Pere imetoka. Pere ni ngoma ya Rayvanny akiwa amemshirikisha Marioo na Harmonize. Bonge moja la ngoma. S2kizzy ndo producer wa ngoma. Oh my God, you need to hear this song. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, mimi Binto Jerry. Always niko hapa kukupa updates tofauti tofauti kwenye upande wa burudani. Na niko na Silent Ocean. Hawa ni simba wa bahari na wanakukumbusha kwamba ukiagiza nao haujapoteza. Agiza nao sasa hivi kutoka sehemu tano tofauti tofauti duniani. Wanaagiza mizigo kutoka Dubai ambapo pale wanatumia kampuni yao ya Kilimanjaro Star Cargo, ndo hiyo hiyo Silent Ocean kwa pale Dubai. Lakini pia wana Uturuki, wanatoa mizigo yao pale kuleta hapa nchini Tanzania, bila kusahau India, Marekani pamoja na China. Unasubiri nini wewe mfanyabiashara? Fanya hivyo sasa hivi. Lakini pia niko na Jizo Sound, shout to Francis Majizo Professor. Oh yes, ametupa kile ambacho tulikuwa tuna kiu nacho, kile ambacho tulikihitaji. So yeah, Majizo ametupatia Jizo Sound, na Jizo Sound niko nao hapa katika kuhakikisha kwamba wewe ukiwa na Jizo Sound umeconnect hapa, unanisikiliza mimi sasa hivi, basi unakisikia kile kitu ambacho unatakiwa kukisikia. Karibu sana sana sana, niko nao hapa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na ngoma ya Rayvanny, eh? Rayvanny, Marioo na Harmonize. I love this song. Inaitwa Pere. Wakati nimeona title ya ngoma nilihisi Pere yule mchezaji. Unaona? Lakini kumbe ni vionjo vile Pere re re, you know, something like that. So Rayvanny ameiachia hii ngoma akiwa na washikaji zake Marioo pamoja na Harmonize. Photoshoot yao imeachiwa sasa hivi kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny. Naona amepost picha akiwa na Marioo, akiwa na Harmonize pamoja na yeye mwenyewe yuko hapo. Afu akaandika Pere is out now worldwide. Enjoy sweet sound. Big thanks to anasema big thanks Toto Body, Marioo, Giant Konde, and akamtagi Harmonize, and then akasema niambie verse ya ngapi umeisikiliza sana. Mimi nimesikiliza ngoma yote sana. Lakini wakati ame tease niliona comments nyingi sana zinatamani kusikia jamani, huko ndani nani kamficha mwenzake? Mbona kama hivyo? Eh? So nilichokipenda mimi kwenye hii ngoma ni namna ambavyo kila mtu amegani mashairi yake kwa uwezo wake ambao tunamfahamu. Yo, it's crazy how much we love to listen to this song. Nataka nikusomee comments, lakini nikukumbushe tu kwamba hii ngoma imekuwa produced by S2kizzy Zombie. Yes, hii ngoma kama ukiisikiliza ni ngoma ambayo ni ya kimapenzi. Hii ni sifa ambazo anamwagiwa mwanamke ikiwa na vionjo vya mapenzi fulani hivi, mdundo wa mapiano, lakini pia hawajatumia uandishi ule wa kifundi, yani kwamba sasa we want to deliver this thing. Nakumbuka, kama unakumbuka interview ambayo Diamond amefanya na waandishi wa habari juzi hapo, alisema amapiano haihitaji uandishi konki, amapiano kwa sababu watu wanataka kucheza. So hata hii ngoma haina uandishi ule wa mistari, lakini inasikika yani ukisikia una enjoy and all that. So Konde Boy, nimeona watu wengi wanamwagia sifa Konde Boy, lakini pia Marioo na Rayvanny vile vile. Siku hizi Rayvanny amekuwa na mtindo fulani hivi, hakamii ngoma zake. Yani kama amemshirikisha mtu ni kama anamwambia okay, nimalize ndugu yangu. So yeye anaimba kidogo afu utaona ngoma kama aliyomshirikisha Alikiba. Wow, it's a wow song.
Bro, kama hujaisikiliza ile ngoma ambayo yuko na Alikiba Naoa, nenda kaisikiliza, utaona Rayvanny ameanza tu a normal thing, kaimba kaimba, afu akampasia kijiti King. Huyo King ndo anakuambia mimi nimemisi penzi international. Ah, we. Sasa ukija kusikiliza Pere ni aina ile kama anaoa. Yaani Rayvanny ashajivua gamba kwamba hii ngoma si yangu, nyie kamieni, lakini ngoma si ya kwangu. So mimi naimba tu kidogo kwa hamu, alafu nyinyi nawaachia mmalizane na mashabiki. So ameimba kidogo Pere, sijui in South Africa they call you what, yani majina ya kimahaba yale kwenye nchi tofauti tofauti ambavyo wanamuita mtu. Kwa mfano hapa Tanzania labda mpenzi wangu, and then Mexico, Mexico, unajua sisi wa Spanish tunaitaga Mexico. Mexico, Mama Sita, sijui Nigeria Omalicha, sijui wanaita Omalicha na sijui Omalicha. Huko ndani wanataja sasa hayo majina. It's a nice song. Nimependa kaubunifu kalikotumika huko ndani, namna ambavyo wameachiana gap, kanza Rayvanny, kaja Marioo, kaja kumalizia Harmonize. Ni namna fulani nzuri tu. Na mimi kitu kikubwa ambacho nakipenda kwenye hii situation yote ni namna ambavyo they man up na kuamua kufanya ngoma. Unajua kwa miaka ya nyuma Rayvanny na Marioo hata kuwaona tu wakiongea ingekuwa zogo, lakini they made music. Bro, this is big. Shout out to Marioo, shout out to Paula, shout out to Rayvanny, shout out to Harmonize pia kukubali kukaa kwenye hiyo ngoma. Nafikiri Paula angetia kiburi labda, no, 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 mimi sitaki, sitaki hivi, kama unataka nenda huko, achana na mimi, tusingepata hii ngoma. Lakini pia Rayvanny kama angetia kinyongo, tusingepata hii ngoma. Marioo pia amekuwa na mwendelezo mzuri wa kuwa mwanaume fulani hivi ambaye ana misimamo yake, hayumbishwi na maneno ya mtandao. So angekuwa ana egos na nini, tusingefanikiwa kupata ngoma nzuri kama hii. So big shout to Marioo, big shout to Rayvanny, big shout to Harmonize, big shout to Paula. Kwa sababu wao wanahusika sana, mioyo yao ya kukunjua inahusika sana kwenye sisi kupata muziki mzuri. So ngoma hii bana, ni imeandika historia kubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Baada ya watatu hawa kukutana na kufanya kazi ya pamoja. Unajua maneno yangekuwa mengi na nini, lakini kiukweli mashabiki wamepewa kile ambacho wanastahili kukipata kutokana na uzuri wa Bongo Flava yetu, uzuri wa mashabiki ambao wamekuwa wakisupport Bongo Flava siku zote. Mimi natamani wewe uniambie ni verse ya nani imekukosha zaidi, kwa sababu mimi verse zote zimenikosha. So take your time, listen to that song and then tell me what's going on in your mind. I'm your girl Sarafina Jerry, mimi ni Bintu Jerry, and this is how I'm doing my things.